Sana. Nikidhani ni kweli ni mchezo wa mwisho. Ni tunaenda kucheza na timu nzuri ya Tanzania Prisons yenyewe imeonyesha kiwango kizuri kwenye hizi mechi za mwisho, na pia ni siku yetu, naweza sema kama ni sikukuu kwetu kupata kile chenye tumehangaikia mwaka mzima, kupita safari mingi, kupita mechi mingi, kupita challenges mingi. Sometimes kulikuwa na joy, sometimes kulikuwa na masikitiko, lakini kwa kumalizia kuwa bingwa wa NBC Premier League ni kitu kikubwa sana kwa sisi, sana sana ni mwaka wa pili mfululizo. Nikizani kesho tunataka tukue pamoja na mashabiki wa kwetu, wanachama, uongozi, watu wote tufurahie pamoja ile jasho yenye kile kitu chenye tumetumikia kwenye kwa mwaka mzima. Lakini pia tunajua kama tunaenda kucheza mechi kama klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Kila mechi inakuja na pressure ya kwayo, na tunaamini kama mechi ya kesho ni pia ni mechi yenye tunaingia uwanjani na kutafuta matokeo mazuri pembeni ya hiyo sikukuu ya kupata kombe.
Asante Cedric Kaze, na ni wakati wetu wanahabari sasa kumuuliza maswali. Huu ni mkutano wa mwisho kabisa. Si vibaya akapigwa maswali yale yanaendana na uzito wa mchezo wenyewe. Karibu sana.
Ndio. Kocha, kwa mechi iliyopita ni kama mlifurahia kwa upande mmoja matokeo kutokana na kwamba mlitanguliwa mkaja kufanya comeback mkasawazisha, lakini katika kauli yako ulisema mlifungwa kutokana na mazingira mliokuwepo. Kwanza mlichoka, hamkufanya mazoezi, lakini kwa sababu wachezaji ambao hawakuwa na nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Mechi hii ya Prisons ambayo mnaenda kuhitimisha ukaahidi furaha. Kuna kitu gani kiufundi mmekibadilisha kuanzia wachezaji wenu, lakini kisaikolojia, kiufundi, na baadhi ya wachezaji ambao hatukuwaona akiwemo mengine Mayele hatukuwaona kwenye huo mchezo, unatuahidi kesho kuwepo, lakini kadhalika namna ambavyo mmejipanga kiufundi kushinda na kuwapa kweli furaha kubeba kombe mkiwa mmeshinda mchezo huu?
Nikidhani conditions zenye tumechezea ndani mechi naisha zilikuwa ni condition naweza sema kama ziko exceptional, yani ni condition hazionekani kabisa katika ulimwengu wa football. Lakini wachezaji wamefanya jitihada kubwa sana. Na pia nimewaambia kama kesho mtaona mchezo tofauti. Tumeshapata siku mbili za kupumzika, siku mbili za kufanya mazoezi, siku mbili za kujiandaa, siku mbili za kurudisha akili na nguvu pamoja, na pia wachezaji wenye wengine hawakucheza mechi inaisha, na hiyo wakapata muda wa kupumzika juu waje waongeze nguvu kwenye mechi ya kesho. Mimi naamini kama mechi ya kesho itakuwa tofauti kabisa. Pia ni mechi yenyewe kwa sisi ni mechi ya kujiandaa, ni kama naweza sema kuna watu wanafuatilia hivi vitu vya hata wanamuziki wanaenda kwenye stage masaa kadhaa mbele ya kwenda kufanya ile performance, anasema kama naenda kufanya repetition ya mwisho, na hii pia ni repetition ya mwisho yetu kwa kuelekea kwenye finali ya tarehe 12 ya Azam Sports Federation. Na ndio maana tunajua kama hivi kila mtu amesharudia kwenye akili ya concentration, amesharudia kwenye akili ya kuangalia mechi ya kesho, ni yenyewe itakuwa ni kama kioo cha mechi ya Jumatatu. Sasa nawahakikishia kama hiyo mechi ya kesho itakuwa different na mechi yenye imemalizika.
Asante. Swali la pili. Yes.
Mwalimu Kaze, nataka nifahamu kwa upande wa kesho, najua Fiston Mayele ataanza katika mchezo na kwa sababu kutokana na mbio zake za kiatu kugombania kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora, lakini katika mchezo alikosekana mchezo uliopita. Nataka nifahamu kama mwalimu amezungumza naye vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi anamfuatia, amemwacha goli moja.
Unajuaje anaanza kesho?
Njoo nilikuwa nataka ni sasa mimi nadhani wewe una Jua hata sisi makocha hatujajua mwenye ataanza, lakini wewe unatuambia ataanza sasa.
Karibu, karibu.
Nadhani either una mtu mwenye anakupatia habari, lakini ni vizuri kuassume hivyo. Kesho tutacheza mchezo, ni mchezo wa Young Africans na Tanzania Prisons. Ni mchezo wa kukabidhiwa kombe na pia ikiwezekana na tutafanya nguvu yetu kama wachezaji, benchi la ufundi pia kusaidia mchezaji kwenye kikosi chetu kwa kusema naye afikie malengo yake personal. Hiyo ndio maana nimekuambia ukiassume hivyo kama taanza ni vizuri kusema kama naona understand nani ya mpira, na hatuna hicho sio kitu chenye kinatuma tusinzie usiku nini, lakini tunajua tuko klabu yenye inajua kucheza pamoja, tutacheza pamoja, tutafute ushindi, na yeye akipata hicho kiatu cha mfungaji bora itakuwa ni vizuri sana, na tutahakikisha tunafanya nguvu zote kwa kumsaidia bila naweza sema kuhatarisha uwiano wa mechi wala uwiano wa kupata matokeo mazuri.
Asante mwalimu. Swali la tatu afu tutamaliza pale swali la mwisho.
Swali lilikuwa kwenye mfumo wa pressure ya Mayele kwa sababu ameshajibu kwa sababu.
Ameshajibu eh? Shukrani sana, umekuwa na busara. Karibu hapa.
Asante mwalimu, naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV. Kesho umethibitisha kwamba utakuwa mchezo wa burudani kwenu kwa sababu ni mchezo wa kupata kile ambacho mlikipambania kwa msimu mzima, lakini licha kwamba ni mchezo wa mwisho kwenye ligi, lakini sio mchezo wa mwisho kimashindano, kwa sababu kuna mchezo mwingine mgumu wa kutafuta kombe kule Tanga. Pengine mmejitahadharisha namna gani uwe mchezo wa burudani ambao hautaathiri viwango vya wachezaji ama nafasi za wachezaji kuelekea kwenye mchezo mgumu zaidi wa fainali?
Nikidhani gisi nimesema kama kesho ni kama repetition, general repetition ya mechi ya Jumatatu. Tunataka tuingie na mindset ya kama gisi tunataka kuingia kwenye mechi ya Jumatatu, concentration, commitment, na pia timu yenyewe ina njaa ya kupata mafanikio. Tumeshaongea na wachezaji, sisi wote tunajua kitu gani kinatusubiri kesho na chenye kinatusubiri Jumatatu, lakini tuko tunajiandaa vizuri. Tunaamini kama leo kesho tutakuwa vizuri na siku ya Jumatatu pia tutakuwa vizuri katika hiyo fainali ya Azam Sports Federation.
Nakaribisha bonus question. Kuna swali la nyongeza kuhusiana na maelezo yake? Sawa.
Mwalimu, ni mchezo wa mwisho wa ligi kwenu ninyi kama Young Africans, hususan benchi la ufundi. Tuambie namna ambacho mnajivunia na pengine ulikuwa msimu wa namna gani kwenu ninyi kama Young Africans?
Naweza sema kama ulikuwa msimu mgumu ukiangalia tukicompare na ule msimu na msimu wa mwaka jana, ni msimu wenyewe nikiweza sema ukiangalia kicompare hizo hii msimu miwili, ule msimu tumemaliza msimu tuko unbeaten, watu wote walikuwa, Yanga ilikuwa inafaa miaka mitano misita haijabeba kombe, watu wana furaha kubwa. Huu mwaka ni mwaka ulikuwa mwaka wa pressure sana, juu unatoka kubeba kikombe, watu wana expect kama unabeba kikombe tena. Pia kitu wana expect tena kama utakuwa unbeaten tena, yani pressure mara mbili, na pia unaenda kwenye michuano ya Afrika. Unfortunately hatukupita kwenye Champions League, tukafungwa ile mechi ya Ihefu, paka kuja naweza sema kama maneno mengi, pressure nyingi, na pia sasa kwa hiyo wakati njo sisi kama walimu tukaona naweza sema nature ya watu, kama ule mtu mwenye jana alikuwa anakusifu kuhusu chenye umefanya, anakugeuka kwenye sekunda mbili tatu. Na sio mtu mmoja, watu wengi sana. Sasa nikadhani Ulikuwa ni mwaka wenyewe tumejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusu fidelity, kuhusu nani mwenye anabaki na wewe hata wakati wa shida. Sana sana nakumbuka wakati hata kocha Nabi angekuwa hapa naye angewaambia wakati tumemaliza ile mechi ya Club Africain, tukatoka sare, kila mtu anajua kama tunaenda kutolewa kule. Nikizani tumeona vitu vingi vyenye unfortunately kwenye mpira ni njogi siviko, lakini tumeona nani anakuwa support wa kwako wa kweli na nani anakuwa support ile ya wakati mzuri. Lakini kitu kizuri tumemaliza vizuri, tumebeba kombe la ligi, tutafanya nguvu yote tubebe kombe la FA na tumefika kwenye finale ya CAF Confederation. Naweza sema kama ulikuwa ni msimu mzuri, na pia tutasema kama tukimaliza ile mechi ya Jumatatu wakati contract za kwetu zinakamatika, tutasema kama tumefanya kazi nzuri na tunaweza tukapumua tukasema kama tumefanya kile chenye tunaweza kufanya. Nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo kati ya mechi ya kesho tutakosa wachezaji watatu. Jesus Moloko amepata kadi nyekundu, Bernard Morrison, Khalid Aucho watakuwa suspended katika mechi ya kesho kuhusiana na kadi za njano zenye wamepata. Asante sana.
Hujaja na medali. Asante mwalimu. Sasa tumkaribishe Chrispin Ngushi, naomba tu exchange hapo.
Najua Ally Kamwe yanayo.
Okay. Nimewaona ndugu zangu, vijana wangu Ally Kamwe na ndugu yangu Mwafulango, kama bado wana sauti za kutosha, manake wametoka kupaza sauti huko. Basi nikimalizana na Tanzania Prisons nitawakaribisha hapa na wao waweze kuwasalimia wadau wa mpira wa miguu, wadau wa ligi kuu ya NBC. Bila shaka tutakuwa pamoja. Tuko na Chrispin kama nilivyotangulia kusema awali, naamini ameletwa kwa sababu wanaamini mtoto nyumbani kwao huwa anatunzwa tunzwa hivi, si ndio?
Sahihi kabisa.
Ya, wasalimie basi wenzio, lakini wasalimie na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, halafu tueleze kwa niaba ya wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Tanzania Prisons ambao wako nyumbani hapa.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa salama mpaka leo. Mapambano yetu hayajaisha bado, tumebakiwa na michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Focus ya wachezaji, walimu wote wana focus na michezo iliyokuwa mbele yetu. Tuna michezo migumu toka tulikotoka mpaka hapa tulipofikia. Lakini tunajua kuwa kesho ni siku ambayo ni muhimu na special sana kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africa na mashabiki wote wa mpira wa miguu kushuhudia timu yao ya wananchi ikikabidhiwa kikombe cha ubingwa waliopambania mwaka mzima siku ya kesho. Kwa hiyo kesho isije ikawa siku ambayo wananchi wanakabidhiwa kikombe kwa maumivu ya kufungwa au ya kupoteza mchezo. Nadhani mchezo wa kesho ni kioo cha mchezo wa fainali mbele yetu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wote wako focus kwa ajili ya mchezo wa kesho, walimu, ili wapate picha halisi ya mchezo wa fainali utakuwaje. Nadhani mwalimu kaongea mengi kuhusu afya za wachezaji, wamejiandaa vizuri, kamaliza. Kwa mimi siwezi nikaongezea chochote kuhusiana na wachezaji, mwalimu kashazungumzia kwa sababu yeye ndo anajua, anaona kila kitu kiko sawa kuhusu hilo. Nashukuru sana.
Maswali matatu tu kwa Chrispin Ngushi. Swali la kwanza, karibu.
Ngushi na swali, mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City ilikuwa nusura mpoteze alama kwa baadaye mkatoka nyuma mabao matatu na mkasawazisha mkaondoka na alama moja. Mechi hii tayari nimeshasema kwamba hamtaki wananchi wapokee kikombe chao wakiwa wana majonzi ya kupoteza mchezo ama kudondosha alama. Labda mechi iliyopita imetoa taswira gani kwenu nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, na tahadhari gani mnachukua kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezo uliopita umetupa picha halisi kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza kwa mashabiki wetu. Hivyo walimu wameliona hilo, wachezaji pia wameliona hilo, na ndio kwa maana tumepata muda kufanya mazoezi siku mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu uliokuwa mbele yetu.
Swali la pili, yes, karibu.
Asante. Mimi swali langu linarudi pale pale kwa Mayele. Kwa nyinyi sasa wachezaji, kocha kazungumza Lakini nyinyi wachezaji kama wachezaji mkikaa, kesho ni mchezo muhimu kwenu kupata ubingwa, lakini pia ni muhimu kwa mchezaji mwenzenu kuhakikisha mnampigania kutokana na tofauti ya goli moja. Nyinyi mnalizungumziaje?
Kwa kila mchezaji nadhani ameliona hili na amelisikia. Kwa kila mmoja anampa moyo mchezaji yule ambaye anastahili kuchukua kile ambacho kilikuwa amekiona mbele yake. Kwa kila mmoja anampa moyo, anampa nguvu, anampa jitihada. Kwa kila mmoja yuko tayari kumsupport kwa hilo.
Swali la tatu na la mwisho kwake Ngushi kabla hatujawaaga, ili karibu sana.
Asante Ngushi. Watu wa Mbeya wanakufahamu, ulikuwa na kiwango bora sana kipindi unacheza kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini baadaye ukasajiliwa na Young Africans kwa kipindi ambacho watu walikuwa na matumaini makubwa sana kwa upande wako, lakini umekuwa tofauti kwenye kupata nafasi, umekuwa na msimu fulani wa panda shuka, majeraha na vitu vingine kama hivyo. Kwako wewe binafsi, msimu ndio unaelekea kuisha, kama mchezaji una kipi umekipokea na unajivunia kipi kwenye kikosi cha Young Africans, na pengine wanayanga watarajie nini kutoka kwako kama mchezaji?
Nimejifunza vingi, nimeviona vingi nilipofika timu kubwa, timu yenye wachezaji maprofessional. Kuwepo katika timu ile pale unajifunza vitu vingi hata usipopata nafasi ya kucheza. Yaani uwepo wako pale ni fundisho tosha katika mpira wa miguu. Nadhani nizungumzie kiufupi tu kwamba nimejifunza vitu vingi sana.
Asante Ngushi, na tunawatakia mchezo mwema na sherehe njema pia.
Nashukuru na asante sana.
Tukutane kesho. Haya. Tumemalizana na Young Africans na sasa ni wakati
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.